Zinaendelea kutafuta jinsi ya kutumia teknolojia katika kilimo, na kampuni moja kule Naivasha imezindua ndege isiyo na rubani, yani drone, katika hatua ya kunyunyizia mimea dawa kwa haraka na hata kuondoa hofu kwa wakulima. Na wakulima kwa muda mrefu wamekabiliwa na changamoto kama vile ugumu wa kutathmini uwezekano wa mimea mashambani, afya ya mazao na hali ya shamba, michakato inayohitaji nguvu ya kazi kubwa na hatari ya kimazingira na kiafya. Hii ni kutokana na utumizi wa kemikali. Ndege isiyo na rubani ya DG Agras T50 itatatua changamoto hizi na kufanya kilimo kiwe rahisi na chenye tija zaidi. Na kwa kawaida wakulima hunyunyizia dawa ekari 24 kwa wiki mbili, lakini ndege hizo zina uwezo wa kukamilisha kazi sawa kwa saa moja tu.
We take to spray. For instance, when I use the traditional methods, it would take me 10 days to spray my farm, but drones will cut that down to a day. And also, due to the precision, I get to save a lot on chemicals and a lot of on water.
We are looking at situations whereby we have drone sprayers that the farmers can utilize.
I think farmers are transitioning well. I think particularly commercial farmers, perhaps small-scale farmers who can get into it by coming together, putting their crops and their farms together so that they've got a big area that can be sprayed.